Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tathmini yangu ya haraka haraka, ninaona kabisa kwamba kuna mkakati wa baadhi ya timu kushushwa daraja makusudi. Kila mtu ameona, hakuna mtu ambaye hajaona hapa kilichotokea. Kila kitu kimetokea macho na mpira umechezwa dakika 90, kila kitu, magoli yanaingia yanakataliwa, watu wanadaka mabeki, hakuna penalty, lakini ikitokea upande wa pili nadhani kila mtu ameona. Kwa hiyo mimi niwapongeze bodi ya ligi kwa jinsi ambavyo wamejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba baadhi ya timu zinashuka, zingine zinabaki ligi kuu. Kwa hiyo sisi hatuna cha kupoteza, tunasonga mbele kumalizia ligi kuu. Tukishuka daraja no problem, tukibaki no problem, kwa sababu pia hata daraja la 4 tumewahi kucheza, daraja la 3 tumewahi kucheza, hakuna ligi ambayo hatujacheza. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu, wamecheza vizuri, wamejituma, morali ilikuwa juu, kila kitu wamefanya kadri wanavyoweza, lakini shida ni kwamba kuna mkakati maalum wa kuzishusha baadhi ya timu ambazo hazina wakubwa kule juu. Kwa hiyo we don't care, vyovyote itakavyokuwa, basi ni kupoteza muda. Labda naweza kuambia hivyo, ni kupoteza muda, kwa sababu tumeweka hapa zaidi ya bilioni 1. Tumeweka hapa, hatuna tunachopata, lakini tulichoona ni kwamba kuna baadhi ya watu wameumiliki mpira kwenye nchi hii. Kwa hiyo tuwaachie waendelee basi wao, pengine wanaweza kutufikisha mahala ambako wanataka wao, kwa sababu haiwezekani mpira kama huu unaonyeshwa live, lakini watu wanafanya madudu ya kipumbavu ambayo wala sisi hatuoni kama kuna mpira hapa. Huu uwanja huu unaovyoona mimi wala I don't care, naweza nikaweka hata nguruwe, naweza nikafuga nguruwe humu, naweza nikafuga kuku, na wala hakuna mtu akuniuliza, kwa sababu hakuna mtu aliyechangia hata shilingi 10. Lakini lengo la Gwambina tulitaka tuonyeshe utofauti wa mpira unatakiwa kuwekezwaje, na ndicho hasa lengo. Ndio maana tuna watoto wa miaka 14 hapa ndani wanasoma shule, wanarudi kupiga mpira. Kuna watoto wa miaka 17, kuna watoto wa miaka 20 wako hapa ndani, na uwanja tumejenga kwa lengo hilo la kuinua mpira. Lakini shida ni kwamba kuna watu wamejimilikisha huu mpira kwamba mwaka huu ashuke huyu, mwaka huu apande huyu, mwaka huu ashuke huyu, mwaka huu apande huyu. Na mwaka huu tumewekwa sisi kwenye lengo la kushushwa daraja kwa sababu hatuna mtu tunayefahamiana pale juu. Sasa sisi tunasema hatuna shida, hatuna tatizo. Huu uwanja tuko tayari, wana Misungwi wanaweza wakatengeneza project ya kufuga nguruwe upande huu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.